Sekta ya bima ni moja ya sekta muhimu sana katika uchumi wa nchi. Ni sehemu ya muhimu ya sekta ya fedha ambayo inalinda mustakabali wa biashara na uchumi kwa ujumla. Uchumi imara hutegemea sekta ya fedha iliyo madhubuti na yenye udhibiti makini ili kulinda nchi dhidi ya majanga ya kifedha. Waheshimiwa waalikwa, watu wengi hudhani kuwa majukumu ya sekta ya bima huishia katika kutoa ulinzi dhidi ya masuala ya kifedha, kupoteza mali au uwezo wa kupata mapato na mengineyo mengi. Ingawa hayo yote ni muhimu na sahihi, sekta ya bima ina mchango mkubwa katika ukuaji wa maendeleo ya uchumi wa kisasa. Maeneo haya ni pamoja na ulinzi, usalama wa sekta ya fedha, utulivu wa sekta ya fedha wa kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kulinda mitaji na kuleta maendeleo. Makampuni ya bima ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa duniani. Nadhani wote tunajua hili. Sekta ya bima ni sekta kubwa sana duniani. Unajua makampuni ya bima ndio ambayo yana financial liquidity ya hali ya juu kabisa. Kimsingi, sekta ya bima inapaswa kuchangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu kwa kutoa utulivu katika utendaji wa biashara na kuzalisha rasilimali fedha za muda mrefu kwa ajili ya miradi mbalimbali. Aidha, sekta ya bima inapaswa kushiriki kikamilifu katika uwekezaji, kupunguza hasara, uthabiti wa kifedha na kukuza shughuli za kibiashara kwa maendeleo endelevu. Serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inatambua hayo na imedhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi kwa kufanya mageuzi makubwa katika sekta za uchumi nchini. Serikali ina dhamira ya dhati pia ya kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya wananchi wake kwa kuvutia wawekezaji na kupunguza urasimu katika taratibu za uwekezaji. Katika kutekeleza azma hiyo, shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii zinazoendelea nchini zitahitaji sekta ya bima iliyo imara ili kuhakikisha maendeleo yetu ya kiuchumi yako protected. Ili kutoa msukumo katika kukuza uchumi, serikali imekuwa ikiandaa sera, sheria, kanuni, maelekezo na mipango mbalimbali inayoweka misingi madhubuti kwa ajili ya maendeleo ya wananchi ya taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na sekta ya bima. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kutumia rasilimali zilizopo nchini ili kuboresha na kuinua uchumi wa nchi na mwananchi mmoja mmoja. Hatuna budi kuendelea kushirikiana ili kulisukuma gurudumu hili kwa kuhakikisha shughuli zote za kiuchumi na kijamii zinakingwa na sekta hii ya bima. Hapa Tanzania sekta ya bima ni huria, ambapo serikali pia inafanya biashara hiyo. Ili kufikia malengo tarajiwa, Wizara ya Fedha na Mipango kupitia taasisi za bima ina jukumu la kuongeza wigo wa bima na kufikia watu wengi zaidi. Aidha, serikali lazima ijipange kuingia katika maeneo muhimu ya serikali ambayo yanahitaji utulivu wa kifedha kama vile pensheni ya watumishi wa serikali na afya za wananchi. Tutumie sekta ya bima kukuza, kuendeleza maeneo nyeti na yenye umuhimu wa serikali kama vile makazi, shule na hospitali na bima za mazao.
Kwa majina naitwa Zena Ahmed Said, ni katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Zanzibar. Leo tuko hapa kwenye jengo la Wizara ya Fedha, ukumbi wa Kambarage, kwenye semina niite ya siku moja ambayo imewakutanisha makatibu wakuu, baadhi ya manaibu katibu wakuu, lakini na wakuu wa taasisi za bima na watu wengine wanaoshughulika na masuala ya bima. Lakini pia tuna Cabinet Secretariat kwa ajili ya kubadilishana uzoefu kutoka kwa wenzetu wa Uganda, lakini pia wa Uingereza, lakini tutapata pia wasilisho kutoka kwa kamishna wa mamlaka ya udhibiti wa masuala ya bima hapa Tanzania. Lengo ni kufahamu masuala haya kwa sababu ni muhimu sana katika tunakoelekea kwenye kujenga uchumi wetu ulio imara zaidi. Ni jinsi gani bima itatumika katika kusaidia masuala ya kilimo na masuala mengine ya biashara. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu pamoja na kwamba ni wa siku moja, lakini utatuletea uelewa wa pamoja ambao utatusaidia hata tunakoelekea kwenye kutengeneza sera ya masuala ya bima. Kwa hiyo tunatarajia uzoefu tutakaopata kwa wenzetu wa Uganda, uzoefu tutakaopata kwa wenzetu wa Uingereza, lakini na sisi jinsi tulivyo hapa na majadiliano yatakayofanyika baada ya mawasilisho hayo matatu itakuja kuleta mapendekezo yatakayosaidia serikali yetu katika kulielekea vyema swala la hili la bima. Kwa hiyo kwa kweli mkutano huu wa leo ni muhimu sana kwa mustakabali wa nchi yetu.
Sekta hii ya bima ni mojawapo ya mihimili ambayo inachachua uchumi na kuzuia shughuli za kiuchumi zisitetereke.
Lakini katika kufanya hivyo, kwanza wenzetu wa Uganda tumewachukua ili tuweze kujifunza kwao. Kuna baadhi ya masuala ambayo wamefanya vizuri, hasa kwenye financial inclusion ambapo wanahusisha watu mbalimbali, na tunaona kwenye presentation yao wamejumuisha baadhi ya watu kwenye vikoba, watu wameweka kinga hizo kwenye bima ya maisha the same. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutajifunza, na katika jumuiya ya Afrika Mashariki huwa kuna ushirika wa pamoja ambapo sisi pia Tanzania ni memba na tumekuwa na vikao, kwa hiyo tutajifunza na wao pia kuna mambo wanaendelea kujifunza kwetu.
Leo tutazungumzia maeneo makuu matatu. Kwanza tutaongelea nafasi ya huduma na bidhaa za bima katika kutoa kinga kwa majanga yatokanayo na shughuli za kiuchumi na kijamii. Hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili tutazungumzia uzoefu wa nchi za Uingereza na Uganda katika kutumia bidhaa na huduma za bima ili tupate kitu wanaita kwa Kiingereza lessons learned. Tutajifunza nini kutoka uzoefu wa nchi hizi mbili. Lakini eneo la tatu ni wasilisho la mamlaka kuhusu taarifa ya ukuaji wa sekta ya bima na mapendekezo kwa serikali. Tunategemea kupendekeza maeneo matatu kwa serikali. Kwanza, kuwepo na sera ya taifa ya bima ambayo itakuwa inatoa mwongozo kwa kila sekta hapa nchini inawezaje kushughulika na swala la bima. Lakini tunapendekeza kwa serikali kuwepo na mfuko wa bima ya kilimo, National Insurance, National Agricultural and Livestock Insurance Scheme, mfuko wa bima ya kilimo na mifugo ambao utasaidiwa na serikali pamoja na taasisi za bima. Tatu, tunategemea kupendekeza kwa serikali uwepo wa bodi ya usimamizi wa wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na actuaries ili kuweza kuwaendeleza na kuwasimamia katika shughuli zao za kila siku. Hawa wataalamu huwa wanashauri sehemu mbalimbali, kwa wanahitaji msimamizi na bodi maalum kama ilivyo kwa bodi ya wahasibu na wengine.